Kingine ambacho wao wanatakiwa lazima wawe nacho ni knowledge, understanding, niseme, na uwezo wa kujua huyu mtu development yake mimi natakiwa ni control vipi, ni manage vipi.
Mm. Mm.
Manake wana knowledge kuhusu tabia, mienendo au changamoto ya huyo
Mtu.
Mtu.
mtu
Anayemhudumia.
Yes.
anayemhudumia. So the minute tukasema caregiver kwa mtoto lazima awe na knowledge, awe na upeo, understanding ya development za
Understanding.
Za mtoto.
watoto.
Yes. That is how it is.
Na hapo ndipo issue ya mtaalamu wa malezi inayokuja.
Sasa hizo development, sasa huwezi
Inapoingia hapo,
Yeah.
ukasema it's just caregiver, mimi ndo master. No, tena huyu caregiver anaweza kuwa better kuliko wewe mzazi
yani yeye anasema yani
Exactly.
Of
kama awe
in a way.
course, na hiyo point nilitaka
Umeona?
caregiver ama
tuiongelee hiyo.
Umeona?
supervisor. Yani sasa ukiwa supervisor, what are you supervising? Kwamba mtoto awe pale unamsupervise afanye vitu vyake without doing, yani sijamuelewa kwenye hiyo.
Sasa ngoja nikuulize, let's tutoe mfano mmoja, ndio tunamsaidia. Let's mfano mmoja.
Yeah.
Wewe unamchukua mtoto unampeleka shule, si ndio?
Mm.
Si unampeleka shule, wewe
Mhm.
Mhm.
unamfundisha,
No,
Mm-mm.
lakini wewe si mzazi wake.
Mm.
no,
Nani anajua zaidi mtoto akienda shule, ni mwalimu au wewe?
Mwalimu.
mwalimu.
There you go.
Okay.
Umeona, umeelewa hiyo point?
Yeah, na nilitaka kwamba kuna wazazi wengine hata nani skills za malezi hawana,
Hawana, hawajui.
Ehe.
kwa sababu tu wamefikia ile stage ya kuwa na mtoto, yani tayari ana mtoto lakini skills za malezi hana.
Professional dada anapewa kwa sababu
Kwa sababu kitu kingine ambacho alikiongelea ambacho ni kibaya sana ni ile hali ya kusema kwamba dada anatakiwa amwache tu mzazi anapomdekeza mtoto wake, yani asimuingilie, kakuta mtoto anadekezwa.
yeah.
Kwa hiyo unakumbuka kesi za wadada kutukanwa na watoto,
Yeah.
Yeah.
Yes.
yani dada anapigwa au aling'atwa,
Au aling'atwa, kuna yule aling'atwa.
Yeah.
mtoto anang'ata dada, mtoto anampiga dada, mtoto anamtukana dada. Hizo ni kesi ambazo kwenye mradi wetu zipo sana.
Mhm.
Unajiuliza huyu mtoto amepewa malezi gani? Yaani huyu ni mtoto wa namna gani ambaye hana heshima, hana adabu kwa wakubwa?
Mm.
Yaani anaweza tu wengine wakiwaona wadada wanaanza kuwafukuza, hapa sio kwenu, hapa sio kwenu.
Yeah. Yeah.
Why?
Dada
Yani hao ni wale
Sasa
unanuka.
watoto.
huyu anasema kwamba hawa wadada wanapokwenda, yani wakubali tu mazingira watakayo
Alichosema
Ya kuta.
yakuta.
labda
Kwa hiyo hata kama watoto wana negative, wana malezi ambayo ni hasi ya kutukana wadada, kuto kuwaheshimu wadada, kuto
Mm. Mm.
Awaache hivyo hivyo.
kuwaheshimu wadada, yani yeye aache hivyo hivyo.
Yes.
Ndio alichokisema huyu.
nafikiri yeah, ndio nitaka kusema, yani
Ndo, yeah, of course ndo alichokimaanisha.
That is really dangerous.
alichosema, yani najaribu kumuelewa kwa point yake ili tumsaidie.
Mm.
The first point ni kwamba huyu dada asipochukua sole responsibility kama mlezi, akabaki kama so called msaidizi, caregiver, then si
Mm. Caregiver. Mm.
Sasa please.
ndio? Ngoja, si yeye alivyosema, yeye ndo alivyo,
Mnaiharibu. Tulishamuelimisha caregiver, in fact ni mtu ambaye ana ujuzi kuliko hata yeye. Kwa hiyo
Kwa yeye
yeah, kwa hiyo
hiyo caregiver tuondoe kabisa.
upande wake anavyoichukulia.
Yaani aache kabisa kutumia neno la caregiver.
maana yake hivi, yani dada kisimkere, kisimsumbue kama watoto. Yani yale alichokuwa naona wadada wanakuwa too much involved na malezi kiasi ambacho kinawaumiza wao, wanajali sana kuliko yeye kama mlezi, kama wazazi.
Mm.
Sasa the issue na sisi center, look, kidunia I don't really care about your kids.
Mm.
Kidunia I don't care about your kids. Yani maana yake kidunia sisi hatujali unawalea vipi watoto wako.
Mm.
Mhm.
It's none of our business, si ndio? Lakini the minute umekuja Wadada Center, unataka dada wetu, everything changes.
Kabisa. Yaani lazima kuwe na positive, lazima kuwe na maadili ambayo yeah.
Yani kila kitu kinabadilika, everything changes, sorry. Umeona? Kila kitu kinabadilika kivipi? Kinabadilika vipi? Sisi dada yetu lazima afahamu yeye ni role model kwa yule mtoto.
Yeah.
Kabisa.
Yeye ni mfano kwa yule mtoto.
Mm.
Umeona? Na lazima wewe mwajiri ujue hatutaki yule mtoto wako apate negative impact kwa yule dada. Which means kama dada anaona vitu ambavyo sio sahihi, anatakiwa ripoti kwako, kwa mzazi,
Kabisa. Kwa mzazi au kwetu hata kituo.
Yes.
hata kituoni. Sisi tutakusaidia kwa sababu sisi tunasema wadada sasa ni nguzo ya familia.
Familia.
Familia. Yeah.
Umeona? Hilo ndo jina letu, nguzo ya familia.
Familia.
Sasa yeah.
Lakini samahani, nilikuwa nataka kuchangia kitu hapo. Kuna hawa wazazi wengine unakuta labda akiwa amemlea mtoto wake kwenye maadili fulani, akagundua kuna tabia mpya kwa mtoto, wanakuwa ni wepesi kuja kusema umemfundisha mwanangu nini? Yaani kwamba dada ndo kamfundisha mtoto kile kitu kibaya. Na wai kwake huyu anaona kwamba dada anafanya malezi zaidi, kwamba yani anamkataza dada asirudi tena kumkosoa mtoto. What if mtoto angekuwa ana tabia nzuri, dada akaja kumfundisha kitu kibaya?
Si hapo ingekuwa tungeletewa kama sisi hatujamtrain yule dada vizuri.
Yeah.
Na upande huu sasa ni dada haruhusiwi kumkosoa mtoto pale anapoenda amefanya vibaya. Si does it make sense?
Nimekuelewa, ndio
Yeah, nakuelewa.
Yeah.
hiyo tulikuwa na hiyo kesi. Mimi nichotaka yani kumaliza, tulikuwa na hiyo kesi last time kwenye workshop kwamba bosi ambaye analea, mwajiri analea watoto vibaya, dada akaja akawa responsible enough kumwambia kuhusu hiyo changamoto.
Yeah.
Sisi tuliwashauri wadada, tukaambia wadada wetu, kama unaona bosi wako hakusikilizi, hataki kukupa ushirikiano kusaidia hao watoto, tuambie ni kituoni. Sisi kama kituo tutakachokifanya, tutaongea direct na mwajiri kuhusu hiyo changamoto. Ukishindwa kutoa ushirikiano, hatutakuhudumia. Kwa sababu hatutaki kuwa part ya changamoto itakayokuja kutokea kwa watoto wako. Not interested kabisa. Kwa nini?
Yeah, na
Kwa sababu sisi tayari tushajiweka au tunasema tumechukua responsibility ya kuwa nguzo ya familia yako. Maana yake wadada wetu wanakuja kulea watoto wako.
Mm.
Hiyo au watoto wanaolelewa na hawa wadada ndio baadaye watakuwa na shida ya malezi au shida ya maadili. Sasa hatuwezi tukasema one thing huku alafu huku tunafanya kingine.
Mm. Mm.
Kingine.
Mm.
Dada ambaye hatapata ushirikiano, tumeongea, atuambie kituoni, tutaongea na mwajiri. Mwajiri akicooperate na sisi no problem, tutaendelea.
Mm.
Ila asipo cooperate hatuwezi, kwa sababu at the end of the day sisi tunachokitaka huduma yetu, bosi apate huduma nzuri ambaye malengo yake pia makuu ni watoto wake walelewe vizuri.
Mm. Mhm.
Katika kuwalelea vizuri ndo kuna hayo mambo kisaikolojia, kimwili, kinafsi, sijui na kiroho, si ndio?
Mm.
Well-being kabisa yote ya mtoto. Kwa hiyo kama kuna shida, mtoto sijui kafanyaje, mtoto ambaye anatukana dada au anamng'ata sijui nini, umeona, au mtoto ambaye ana lugha chafu, alafu wewe mama yake babake unaona ni kawaida, sisi tutakuwa address kupitia dada.
Mm. Mm.
Ikishindikana inabidi dada tumtoe, kwa sababu hatuwezi kuwa part ya malezi ambayo sio chanya kwa watoto. Kwa sababu wasichofahamu, nilizungumza juzi, huu mradi, huu wito, hii ndoto, haukuanzishwa kama biashara.
Mm.
Ulianzishwa kama niseme ni wito wa kutengeneza au wa kuchochea jamii chanya.
Mm.
Jamii chanya inaanza kwenye level ya familia.
Mhm.
Familia kuna watoto. Na ndio maana nikasema tangu mwanzo, hawa watoto wanalelewa na nani? Kama tunalalamika maadili ya malezi na makuzi, wanaolea watoto ndio wanatakiwa wasaidiwe, kuna shida.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kama watoto wetu wanakuwa leo na maadili mabaya, nani yuko responsible? Ni wazazi. Sasa kama mzazi yuko responsible na yeye yuko nyumbani, nani anaeleaga watoto? Ni hao wadada.
Anaifuatia.
Dada.
Hao wanaobaki nao.
Umeona? Kwa hiyo tunabaki tusiwe kama ng'ombe, tunakuwa tunaongea vitu wakati solution is right there, tunaiona.
Mm.
Anaelea watoto ni nani? Ni dada, ni wazazi. Anaelea wazazi, wewe ndo mzigo wako. Kama ni dada, we have to equip them waweze kuwalea watoto vizuri kwenye maadili.
Maadili.
Mm.
It's that simple. Kwa hiyo kwa kumjibu huyu bosi, hizo tabia za kusema dada asiwe involved, nataka niwalee watoto wangu ninavyotaka mimi, kama ni vitu vya kawaida, nataka watoto wako angalie TV siku nzima, cool, no problem.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini vile vitu vya hatari ambavyo tunaviona sisi vinahatarisha maadili ya mtoto wako baadaye, hatutaki kuwa involved.
Mm.
Sisi Wadada Center tunataka tuwe mradi ambao, au tuwe kama niseme, watoto wote waliolewa na wadada wetu, tunataka siku moja moja tusikie testimonial nzuri, tusikie shuhuda nzuri kwamba watu wangu walelewa na wadada wa Wadada Center, wamefanya vizuri shuleni, wana
Mm. Mhm. Mhm.
Ambao wapo.
maadili wazuri ambao wapo.
Mm.
That's the story tunataka. So huyu mtoto alelewa na Wadada Center sasa hivi yuko Segerea.
Kabisa.
No.
Mm-mm. Mm-mm.
Umeona, sijui kafanya nini, sijui kamng'ata dada, sijui kampiga, sijui kafanya nini. No, hatutaki ku associate na watu ambao hawawezi kuwa part ya vision yetu. It's like this, sisi vision yetu ni kuwa nguzo ya family.
Mm.
Manake family kama ikiwa nguzo, jamii nayo itakuwa imesimama.
Mm.
Meaning kama wewe huwezi kushirikiana na sisi katika hilo, you are not good enough kuwa our client. It's that simple.
Kabisa. Na hiyo inaenda hadi kwa wadada pia, kwamba hata wadada wetu ambao wanakuja kwenye mradi huu ni wale ambao wako tayari kwenda kutoa malezi chanya, wako tayari kujifunza malezi chanya manake nini, maadili manake nini, tabia zipi ambazo unatakiwa unapokuwa kazini uzionyeshe na uzifanye kwa watoto na wale wazazi ambao wako pale, na zipi ambazo hatuzitaki.
Yeah.
Yaani zinaenda pande zote. Huu ni msumeno ambao unakata kote
Kuwili.
Kote kuwili, yeah.
kuwili. Yaani hicho kitu nafikiri ndio kikubwa ambacho wanatakiwa kuendelea kuelewa, kwa sababu nafikiri watu si walizoea kuagiza wadada wa 20,000 wadada wao ambao
20, 30.
Wadada wa Shinyanga.
wadada ambao jamani, kwa nini mmewataja wa
Okay, so mnaonea
Kwa nini Shinyanga
Shinyanga lakini?
Shinyanga, kuna Iringa, Mbeya, Mwanza.
lakini jamani?
Umesema wadada wa
Moshi,
Yaani
Unatuonaje wa Shinyanga?
Manyara kwenu huko.
kumbe Madam Tete huko hapo wa Shinyanga.
Kwenu.
Unatuchukuliaje watu wa huko kanda ya Ziwa? Tufanyie hivyo bwana.
Kwa kweli mimi nilikuwa namaanisha sio kutaja exactly dada wa wapi, ila wale
Mbeya kwa kina Roida.
Mm.
waliozoea kuagiza wadada huko vijijini siku hizi tena wanatapeliwa kweli kweli.
Yeah.
Mm.
Mara dalali kaingia mitini, mara si kamletea si chokoraa wa wapi, mara kaishia kwa Magufuli haonekani.
Kaishia kwa Magufuli. Kumbe mtu hata hajaja.
Sasa yeah.
Hajatoka huko alikotoka.
Basi iliharibika mpaka
Kumbe hata hajatoka, alikuwa tu anamdanganya niko kwenye basi, niko kwenye gari, kumbe mtu hata hajatoka.
niko kwenye basi, sikiliza.
Lakini pointi yangu ya msingi nilichotaka kusema ni kwamba hizi ni innovation mpya. Yaani ni kitu ambacho Wadada Center tuna innovate kuleta mabadiliko, mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kazi za nyumbani, eneo ambalo watu walizoea kufanya kazi kiholela.
Mabadiliko.
Kwa hiyo labda wanashtushwa na hizi content ambazo ni za level ya juu kabisa, kwa sababu kumbuka pia tunaenda sambamba na miongozo ya wizara yetu kuhusu malezi ya watoto
Mm.
Na Biblia pia.
na actually Biblia, that is number one.
Ni Biblia.
Mm.
Kabla ya wizara kabisa hauwezi kuitegemea, lakini mwongozo wa Mungu huo ndio unaotuongoza.
Miongozo ya binadamu ni miongozo ya binadamu, si Biblia.
Sasa kwa sababu wanaona vitu ambavyo labda ni vigeni, wanaogopa, kwa sababu binadamu amezoea, anapenda mazoea, hataki kubadilika.
Of course. Mila na desturi.
Kwa hiyo hapa mwanzoni nafikiri watapata hizo changamoto za kuona vitu vipya, shock, yani aamini kama kuna dada wa malezi hivi kweli.
Shock.
Yani mtu amempeleka mtoto wake shule ya milioni 10, lakini unamwambia huyu dada atakuendelezea malezi chanya ya mtoto, mlipe 500,000 tu kwa mwezi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Anaona shida. Sio kwamba hana hela, ni kwamba hajazoea.
Mm.
Yeye alishajua wadada wa kazi wanapaswa kulipa 50,000. Si ndio?
Mm.
Ukimwambia bwana kuna huyu ambaye atakuja kumpa mtoto malezi chanya, anaelewa vizuri. Kama tulivyosema, ukiumwa utafuti tu dawa mtaani, unaenda kumuona mtaalamu.
Mm.
Sasa huyu ni mtaalamu ambaye atakuangalizia watoto wako, kuna ukuaji, kuna muda wa ukuaji. Hii biashara wadada wanasemaga watoto watundu sana, ni kwa sababu wadada hao
Mm.
Hawajui.
hawana uwezo, hawana skills za
Yes.
Hawajui.
malezi. Mtu yoyote aliyesomea malezi anajua ukuaji, stage za ukuaji wa mtoto.
Mm.
Yeah.
Hakuna hata wakati mmoja atakwambia mtoto ni mtundu, ila anajua mtoto sasa hivi amefika kwenye hii stage, kwa hiyo kuna vitu anavihitaji.
Umeona? Anahitaji nini, anataka nini?
Kwa hiyo badala ya kusema ni utundu, yeye atakuwa na mguide kujua kwamba huyu mtoto asije akachezea vitu ambavyo ni hatari, lakini atampa nafasi ya kucheza.
Mm.
Atamshauri mzazi wake labda vitu vya kununua kwa ajili ya mtoto aweze kupata muda wa kupata michezo.
Michezo.
Lakini wadada wa kawaida watasemaje? Mtoto mtundu sana, na ataanza kumbamiza na mabao.
Mtundu, mkorofi.
Mimi siwezi, yes, ndio hizo kesi tulizosikia. Hawajui kumbe kuna small thing, mtoto anyamazi, si that story.
Lakini
Mtoto analia sana nyamazi. Kumbe mtoto katoka kula, anatakiwa acheue. Mweke mabegani acheue. Very small thing kama hiyo. Hawajui wengi. Umeona? Kumnywesha maji umemkalisha mtoto hivyo. Unaweza akapaliwa akafa. Vitu kama hivyo. Ila nitaka kusema kikubwa ambacho nafikiri ndo kinachowachanganya sasa hivi. Au niseme ndo ni pale kwenye mshono ambako wanapoumia nako, is kukubali kwamba dada wa kazi za ndani directly anahusika na malezi na makuzi ya mtoto.
Na malezi.
Hicho ndo kitu ambacho kichwani hakipo. Na unajua kwa nini kichwani hakipo? Tuliwaambia zamani hawa dada wa kazi walikuwa wanakuja kwenye nyumba ambazo mama yupo shangazi yupo, sijui nani yupo.
full time, tena sio wamama wa sasa hivi.
Umeona?
Hivi unajua mama wa sasa hivi yuko nyumbani na ana wadada wawili au watatu, yeye hafanyi chochote na yuko
Mm.
Umeona?
nyumbani.
Yes.
Lakini mama zetu zamani walikuwa wao ni wapambanaji, yani ndio majembe, yeye ndio anapika, yeye ndio anafanya usafi,
Yuko jikoni, yuko huku, kila kitu.
Na ndo maana
yeye ndio
Bora tu anapika.
waliwaita wasaidizi.
anamfulia mume, ndio kila kitu.
Ndo wale wa kutoka shamba, wanaenda shamba wanarudi na kuni na maji kichwani, huku kabeba mtoto mgongoni, jembe liko hapa.
Sasa ewa. Ehe. Ehe.
Jamani,
Baba akabebelea, kashika mkongojo tu.
baba kashika mkongojo huku anapuliza, hana habari.
Maokoto mwisho wa mwezi lakini.
Maokoto mwisho wa mwezi na yuko
Umeona?
Mwisho wa siku
nyumbani.
Kwa hiyo
mama anakuwa sijui ni kitu gani yani.
nilikuwa nataka hapo hapo usiseme tu wamama wa zamani, hata wamama wa sasa ambao wanakaa tu nyumbani bado wamekuwa ni wa kisasa zaidi, kwa maana ya kuto kujihusisha na kazi za nyumbani.
Yes. Mm.
Yuko nyumbani ana
Mm.
Hafanyi chochote.
wadada wawili, hafanyi chochote na hana biashara wala hana, haendi
Ndio.
Sasa mimi nilisema wa zamani kwa nini?
popote.
Kwa sababu zamani wadada wa kazi walikuwa wanakuja lakini hawabaki wao wenyewe.
Wanabaki na mama mwenye nyumba, si kuna shangazi, kuna nani.
Wanakuwa nao
Huyo mama alikuwa anafanya nini?
Yani haijalishi. Yani point ni kwamba kuna mtu yuko pale anaangalia kinachofanyika, either ana supervise, anaelekeza, anahakikisha kinachofanywa kwa mtoto wake anakiona,
na yeye anakiona.
Tuchukue mfano wewe mwenyewe, wewe tu mama yako, je, alikuwa anakaa pembeni wakati dada anakusaidia au mama yeye ndio alikuwa ana perform majukumu yote kwako?
anakikubali. Sio mamangu superwoman.